BMG, pamoja daima.
Taarifa ya mradi wa ujenzi wa stendi ya mabasi na maegesho ya malori Nyamhongolo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utangulizi. Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela ni miongoni mwa halmashauri zilizoidhinishiwa fedha za utekelezaji wa miradi ya kimkakati katika kipindi cha mwaka wa fedha 2019-2020 baada ya Wizara ya Fedha na Mipango kuidhinisha bajeti ya utekelezaji wa miradi ya stendi ya mabasi na maegesho ya malori Nyamhongolo katika eneo la Nyamhongolo. Halmashauri ilifanya taratibu za manunuzi na kumpata mtaalamu mshauri ambaye ni Bureau for Industrial Cooperation BICO kwa ufupi, kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kusimamia miradi yote miwili. Pia ilimwajiri mkandarasi Steco Corporation, kampuni kutoka China, kwa ajili ya ujenzi wa miradi yote miwili. Utekelezaji wa miradi yote miwili, yani stendi ya mabasi na maegesho ya malori, ulianza tarehe 30 mwezi wa 7 2019 na unatarajiwa kukamilika tarehe 28 mwezi wa 9 2021. Gharama za mradi baada ya mapitio mapya zimeshuka kutoka shilingi bilioni 28 819 103 464.40 za awali hadi bilioni 26 965 821 340.71 na kufanya kiasi cha shilingi bilioni 1.853 kupungua. Mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Stendi ya mabasi ni shilingi bilioni 17 088 013 800.84. Maegesho ya malori bilioni 8 153 762 914.752 na gharama za mtaalam shauri ni bilioni 1 724 476 622.00. Hadi sasa jumla ya bilioni 14 386 zimepokelewa na kulipwa kwa mkandarasi pamoja na mtaalam shauri. Utekelezaji wa mradi kwa upande wa stendi ya mabasi utekelezaji umefikia 80% na kwa upande wa maegesho ya malori utekelezaji umefikia 89%. Manufaa ya mradi: kuongeza mapato ya halmashauri ambapo inakadiriwa kukusanya jumla ya bilioni 3.368 kwa mwaka. Pia kuvutia uwekezaji na kuongeza idadi ya biashara katika halmashauri. Changamoto ambayo imeikumba mradi huu hapa awali hapa mwishoni ni ukosefu wa simenti uliojitokeza na kusababisha kazi kusimama. Mwisho, halmashauri ya Manispaa ya Ilemela inaishukuru sana serikali kwa kuwezesha kufanikisha mradi huu muhimu sana katika maendeleo ya wananchi wa Ilemela. Imeandaliwa na Mhandisi Modest J. Apolinari, mkurugenzi wa Manispaa ya Ilemela, na mimi nimesoma kwa niaba yake Mhandisi Juma Kimola ambaye pia ni mratibu wa mradi huu.
Habarini za leo jamani. Naitwa Engineer Fred Abel. Natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao ni wahandisi washauri kwenye mradi huu. Kwenye mradi wetu huu, kama nilivyosikia maelezo ya awali, ina pande mbili. Upande wa kwanza ukiwa ni bus side, kuna kituo cha mabasi, na upande mwingine ni kituo cha malori, ambapo kwenye kituo cha malori tuna jengo la hostel ambao ni tutakuwa na vyumba kwa ajili hostel ni low, wanasema ni low kwa kipato cha chini, vyumba kwa ajili ya wasafiri wa kawaida kabisa.
Assuming one star.
Yeah. One star hotel, lakini tunaicategorize kama hostel. Na vile vile kwenye upande huu wa truck tuna eneo ambalo tuna godowns ambazo zinahifadhi mizigo ambayo inaletwa kutokea maeneo mbalimbali ya nchi. Yatakapoingia yatashushia hapa, na vile vile kutokea kwenye eneo hili hili ndio itaelekea katikati ya jiji letu la Mwanza. Na pembeni pia kuna jengo lingine ambalo ni workshop kwa ajili ya maintenance na repair kwa ajili ya hizi trucks na sometimes pia mabasi machache kwenye eneo hili hili. Vile vile kwenye eneo hili tuna vizimba vya maduka ambavyo ndo kama vilivyo vinavyoonyeshwa hapa katikati, ambavyo kuna ambavyo vinafungukia upande huu wa kituo cha malori na vingi vyao vinafungukia upande huu wa kituo cha mabasi.
Kwenye upande wa kituo cha basi tuna vitega uchumi tofauti tofauti, ambao tuna jengo la abiria ambalo tunaliita terminal building, ambalo ndio muonekano wake kwa namna moja au nyingine itakuwa ni kama inavyoonekana kwenye hii picha ya kisanifu. Lakini pia nadhani kama mnavyoona kwenye background hapo ndio jengo lenyewe linaendelea kwenye ujenzi wake. Na vile vile kuna ndani ya jengo hili kuna vizimba kwa ajili ya wakata ticket, kuna restaurant pamoja na maeneo mawili ambayo yanaweza kutumika kama supermarkets ama banks kwenye ends za kwenye mwisho wa majengo haya, ambayo ni eneo hili hapo na the other side pia kuna hiyo provision ya hiyo. Mbali na hilo kuna jengo ambalo tunaliita commercial building ambalo ni hili hapo, ambapo ndani yake kuna maduka makubwa mengi kwa ajili ya shughuli hizi za kibiashara, mabenki na shughuli nyingine tofauti tofauti ambazo ndo zimetumika katika kuevaluate mradi wetu huu. Na eneo ambalo ni main, tuna eneo la katikati ambalo lina kwa ajili ya mabasi ambalo tunaweza kuliona kwa nyuma kule, lina uwezo kuchukua mabasi kama tulivyosikia 120 kwa muda mmoja, lakini tunaamini ndani ya siku nzima yatakuwa yanakuja taratibu taratibu kadri muda unavyoenda, na mwisho wa siku tutaweza tukafikia kwenye peak ya kwamba tuna hold baada ya eneo hili kuwa limejulikana kabisa kama ilivyokuwa tumesikia.
Mmesha estimate consumption ya power
Power ndio
kama itakuwa mtakula nani megawatt ngapi?
megawatt tuna 630 engineer. Mega tuna transformer mbili ambayo moja huku ina serve ina 400 kVA na on the other side huku tuna 630 kVA transformer, ambapo pia tuna generator kwa ajili kama backup power kwa ajili ya operations, na vile vile pia kwenye eneo hili pia tuna generator backup. Lakini pia katikati huku tuna taa ambazo ni za solar kwa ajili ya kumulika maeneo haya ya mabasi kwa muda wote wa usiku pasipo kutumia umeme wa TANESCO. Kwa sasa kama tulivyosikia, mradi wetu uko asilimia 90 upande wa truck na asilimia 80 upande huu wa bus side. Na kwa makadirio tunaamini kwamba mradi huu kama itaenda inavyopaswa, basi tunapaswa kuongeza muda kwa sababu kuna kiasi fulani ya kazi ambazo zinategemewa zimalizike.
For sure mwezi mmoja uliobaki hautoshi.
Yeah. Hatuwezi kumaliza kwa sasa.
Sasa mradi huu unategemea kumalizika lini?
Kwa sasa bado tuna evaluate.
Kwanza kwenye mkataba ilitakiwa kumalizika lini?
Mkataba ulitakiwa umalizikie Septemba 30 mwezi huu, mwezi unaokuja. Yeah. Lakini kutokana na changamoto ambazo zipo ambazo tumezisikia ni kwamba tunajaribu kuevaluate progress ya mkandarasi kwa kuangalia kazi ambazo zimesalia na vitu ambavyo mradi au changamoto zilivyo contribute kwenye hilo, ili tuweze kumshauri mshitiri Ilemela, manispaa Ilemela kwa ajili ya starehe ambayo tunaona ni mkandarasi ataweza kumaliza hii.
Kwa hiyo hamna specific mpaka.
Kuna changamoto hapa moja, ukosefu wa simenti bado ni tatizo.
Ukosefu wa cement kwa sasa sio tatizo, lakini changamoto ambayo tunaipata kwenye mradi hii zaidi ni kukosekana kwa mtiririko mzuri wa kifedha kuja kwenye miradi hii. Kwa hiyo inamfanya yule mkandarasi wetu asiweze kununua vifaa vyake kwa wakati kwa sababu halipi kwa wakati.
Mtazamaji wa BMG TV, tulikuwa tukipata maelezo ya kitaalam kabisa kuhusiana na ujenzi wa stendi hii ya kisasa ya Nyamhongolo pamoja na maegesho ya malori hapa Nyamhongolo. Tumesikia kwamba ujenzi huu tayari kwa upande wa mabasi umefikia 80%, lakini kwa upande wa malori umefikia 90%. Na miezi si mingi basi mradi huu utaweza kukamilika kwa ajili ya kutoa huduma. Hii unaitazama ni BMG TV, mimi naitwa GB Pazo. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa Mwanza ikiongozwa na mwenyekiti wake Dr. Anton Diallo imeweza kufika katika mradi huu kwa ajili ya kujionea utekelezaji wake. Maelezo ya kitaalamu umeweza kuyasikia kutoka kwa mhandisi, lakini pia taarifa ambayo imesomwa umeweza kuisikia, na naamini kwamba una hamu kubwa kuweza kuona mradi huu ukianza baada ya kuwa umekamilika. Unaitazama BMG TV, mimi naitwa GB Pazo.
Ni kutembeze kidogo uweze kujionea kile ambacho kinaendelea katika mradi huu, mradi mkubwa kabisa huu wa stendi ya mabasi Nyamhongolo ambao upo katika manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Mtazamaji, sasa tunakuonyesha kwa uzuri kabisa muonekano wa jengo hili ambalo litakuwa ni la kitega uchumi kwa ajili ya biashara mbalimbali kubwa na ndogo, kama ambavyo unaliona. Hatua ambayo hivi sasa ipo ni kwa ajili ya hatua hii ya upachikaji wa vioo, lakini kuna pande wa pili huu kuna jengo lingine hili hapa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo mabenki, basi nalo liko katika hatua hii nzuri kabisa. Huu ndio muonekano wa majengo haya mawili ambayo yapo katika eneo hili la stendi ya Nyamhongolo. Lakini eneo hili ambalo unalitazama sasa ndipo mabasi takriban 120 yataweza kusimama hapa ama kupaki eneo hili, eneo ambalo litakuwa na uwezo wa kupaki mabasi takriban 120. Lakini pembezoni unavyoona hivyo ni vibanda ambapo wafanyabiashara mbalimbali wataweza kupata nafasi ya kuweka biashara zao katika eneo hili. Upande wa pili, hilo jengo refu ndilo ambalo itakuwa ni hostel kwa ajili ya abiria watakaokuwa wakisafiri, na tumesikia maelezo kwamba litakuwa na gharama nafuu kabisa, takriban shilingi 20,000 kwa siku utaweza kulala hapo. Lakini pembezoni mwa jengo hilo kuna majengo kama manne hivi kwa ajili ya store. Malori mbalimbali yatakayokuwa yakiingia hapa basi wanaweza kushusha mzigo hapo, lakini pembeni yake kutakuwa na karakana kwa ajili ya wale ambao watahitaji kutengeneza malori yao ambao watakuwa yamekuja kupaki hapa. Hakika hii itakuwa ni moja kati ya stendi nzuri kabisa na ya kisasa katika ukanda huu wa Ziwa, kwa maana ya kanda ya Ziwa, ambapo tumebahatika kupata stendi ambazo utekelezaji wake umeanza, stendi mbili kubwa, stendi ya Nyamhongolo lakini pia stendi ya Nyegezi jijini Mwanza. Hakika ni mapinduzi makubwa ya kimaendeleo mtazamaji, ikizingatiwa kwamba hii ni moja kati ya miradi mikubwa ya kimkakati ambayo iliasisiwa na aliyekuwa rais wa serikali ya awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini jambo kubwa na la kupendeza ni kwamba rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan anaendeleza miradi hii, na mara kadhaa yeye mwenyewe amekuwa akisisitiza kwamba miradi yote ambayo iliasisiwa na mtangulizi wake itaweza kukamilika, na amekuwa akiendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo. Hilo ni jambo zuri na la kufurahisha. Miradi kama hii mikubwa ya kimkakati ikiwemo stendi hii ya Nyamhongolo imeweza kuleta tija kubwa hata kwa wananchi. Hivi sasa wananchi mbalimbali wanafanya hapa kazi na kujipatia kipato kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia mara kwa mara katika maeneo kadha wa kadha. Imekuwa jambo jema na zuri kuweza kutembelea mradi huu mkubwa wa kimkakati na kujionea utekelezaji wake. Asante kwa wakati huu. Basi hadi wakati mwingine, mimi niseme sina la ziada. Naitwa GB Pazo na hii ambayo umeitazama ni BMG TV.
BMG pamoja daima.